Lakini kabla ya yote nawaambia kwamba marhaban biwasiyati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, au imepokewa kutoka kwake, lakini hadithi ameitaja al-Imam Ibn Majah katika sunani yake kwa sanadi yake mpaka kwa Sa'id, sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سيأتيكم أقوام يطلبون العلم فإذا رأيتموهم فقولوا لهم مرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم وأقنوهم. Watawajieni watu wanaotafuta ilmu. Sayatikum aqwamun yatlubuna alilma, watawajieni watu wanaotafuta ilmu, wametoka katika miji yao, katika nyumba zao, wakaacha shughuli zao, wakaja kwenu kutafuta ilmu. Fa idha ra'aytumuhum faqulu lahum, mtakapowaona wao basi waambieni marhaban biwasiyati rasulillah, karibuni kwenye ule wasia wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aqnuhum, pia akasema ay waallimuhum, na wafundisheni, wakaribisheni kwenye jambo ambalo mtume sallallahu alaihi wasallam amelihusia. Amehusia watu hao wakirimiwe na wafundishwe, amehusia watu watafute ilmu. Kwa hiyo wakaribisheni watu hao na wafundisheni. Kwa hiyo marhaban biwasiyati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na pia tunachukua ahadi ya kuwafundisha kile tunachokijua katika ilmu ala qadri alistitaa.